Shukuru Mungu, na kushukuru kunaonyesha wewe una muabudu Mungu. Kushukuru kunaonyesha unamwabudu Mungu. Huwezi kutoa shukurani kwa kitu usichokiabudu. Kushukuru, Bwana Yesu asifiwe, kunaonyesha unamtambua Mungu na una imani na Mungu.
Amen.
Kwa hivyo kuna vitu ndani ya shukurani inaonyesha tuko na imani, tunamtambua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka tuende moja kwa moja katika Biblia, kitabu kile cha Zaburi. Nilikuwa nikiangalia Zaburi, ni kitabu cha ajabu sana. Hichi ni kitabu tunaweza sema ni kitabu Daudi alicho, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
alichofanya nini? Yaani tunaweza sema ni mtunzi wa kitabu hichi ni Daudi. Daudi alikuwa na siri moja. Na unajua katika watu wote waliotembea na Mungu, Daudi alikuwa na panda shuka nyingi kwenye maisha yake. Lakini ninaona kama Daudi alikuwa na siri ambayo alikuwa ameijua katika eneo la kumshukuru Mungu. Ukisoma Zaburi yote ni Daudi ana masimulizi mingi sana kumuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisoma hii kitabu cha Zaburi 20 mstari wa mwisho ule 23 ndio tutaanzia. Sikia Biblia inasema. Zaburi 50:23.
Amen. Zaburi mlango wa 50 mstari 23. Atoaye dhabihu za kushukuru.
Dhabihu za kushukuru ndiye yeye anayefanya nini? Anayenitukuza. Huwezi kuonekana unamtukuza Mungu kama hauna ibada ya kushukuru. Tuko pamoja?
Amen.
Ndiposa anaposema atoae dhabihu, kuna kushukuru Mungu, lakini kuna dhabihu. Dhabihu ni sadaka maalum ambayo unaitoa kwa sababu ya kumwambia Mungu asante. Dhabihu ni sadaka ya kumwambia Mungu toka Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, hiyo muda wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umenilinda miezi 12. Leo mwezi wa 12 tarehe 7. Kushukuru ni kuonesha hata tayari umeona umeushinda kukamilisha mwezi wa 12 kuingia mwaka wa 2026.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Daudi anasema sauti ya Mungu ikamjia ikisema, atoae dhabihu za kushukuru ndiye nini?
Anayenitukuza.
Anayenitukuza. Kumbe kutoa dhabihu ni kuonesha unamtukuza. Kumtukuza Mungu ni kuonesha una sehemu ndani yako ambayo inamwabudu Mungu, inamtukuza Mungu, inamuinua Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua wakati Mariamu alitembelewa na malaika, haleluya, moyo wake unamtukuza Bwana.
Amen.
Hakustahili kupewa nafasi aliyopewa, nafasi ya kumbeba mfalme wa wafalme. Haleluya.
Amen.
Ndiposa unasikia kuna watu wanaomba, wanasali zile sala, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Ni kweli, kwa maana duniani alipata neema ya kumbeba Bwana wa mabwana, akambeba Yesu katika tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kibali cha ajabu, yaani ni kupendelewa kwa ajabu. Akasema moyo wangu wamuidhinisha Bwana, moyo wangu wamtukuza Bwana. Sasa Biblia inasema anayetoa dhabihu za kushukuru anamtukuza Bwana. Namtukuza Bwana kwa matendo yangu, Namtukuza Bwana kwa matendo ya watoto wangu, namtukuza Bwana kwa matendo ya mume wangu, namtukuza Bwana. Wacha nikwambie, wakati unatoa dhabihu ya kushukuru, ni kuonesha kuna mambo unayaorodhesha ndani ya moyo wako. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama, hata wewe ambao uko na mzee nyumbani unastahili kutoa dhabihu kushukuru na kumtukuza Bwana. Asante kwa sababu ulinipatia mtu nikaage naye. Simba akitokezea yeye ndo anatoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Una kila sababu. Nimefurahia sana kijana yule ameshuhudia ya kwamba anamtukuza Mungu kwa sababu vijana wake. Ni kweli vijana marika yake wameharibika, hawana hata wazazi wanaweza kuona kama wamepata hasara. Mtoto ameharibiwa na kubeba chupa. Na sijui anaiweka hapa, sijui hata sijui anafanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia sijui anatia kiwi ndani, yani vitu vya ajabu ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine kula ile inaitwa muguka. Tuko pamoja? Ile inaharibu vijana kabisa. Muguka inafanya vijana wakiwa wadogo hata wasiwahi kutamani kuoa. Maana hata wezana na huyo mtu kukaa naye ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa unakuta kwamba mtoto akiokoka na kijana aokoke akae katika nyumba ya Bwana. Mimi nikiona kijana katika nyumba ya Bwana huwa mimi namshukuru Mungu sana. Maana najua hicho ni kizazi kimepona. Maana huyu kila kijana unayemwona ndani ya nyumba ya Mungu, nyuma yake kuna familia. Haleluya. Nyuma yake kuna jamii. Siku moja ataoa, siku moja atakuwa na nyumba, atakuwa na watoto, atakuwa na wajukuu. Kwa hivyo unajua tukipata mtu mmoja katika uokovu na atunze uokovu wake, basi tuko salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nakumbukaga kuna kijana mmoja alikuwa anakaa kanisani na alikuwa anacheza keyboard. Bwana Yesu asifiwe. Mamake alikuwa ameokoka, tulikuwa naye kanisani, lakini baba alikuwa hajaokoka. Baba anasema huyo pastor anaharibu kijana wangu, anakaanga tu kanisani. Nikasema, mke wake akaja akaniambia, mzee analalamika unaharibu mtoto wake anakaa kanisani. Nikamwambia mwambie achague, atoke kanisani aende aketi pale kwa wale vijana pale. Na yule yuko kanisani yupi ana faida. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja yule mzee akaendelea kulalamika na kumnini yule kijana na kumfuata na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kijana akamwambia basi kanisani siendi na nyumbani sikai, akaanza kuonekana pale.
Amen.
Kijana alikuwa anavaa suruali hapa, akaanza kuivalia huku. Anaivuruta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwendo pia akaubadilisha. Haleluya. Unafikiri kama ana matatizo. Siku moja nikaangalia ni mama yake, nikakutana naye akanisimamisha akaniambia, na nalaumu mzee alimtoa yule kijana kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapopata tuna vitu vya kusema asante.
Amen.
Haleluya. Sikia. Anasema ya kwamba atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye anafanya nini?
Naye autengenezaye mwenendo wake.
Naye anaotengeneza mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wangu. Haleluya. Mungu atakuonyesha wokovu.
Amen.
Ataonyesha vile wokovu ni kitu cha thamani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usilalamike wakati mtoto wako anatumika katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Afadhali atumiwe vibaya na Mungu kuliko kutumiwa vibaya na shetani. Haleluya.
Amen.
Maana anapotumika katika nyumba ya Mungu unaweza sema Mungu anamtumia mtoto wangu vibaya. Lakini wacha nikwambie, afadhali mtoto wangu atumiwe vibaya na Mungu kuliko shetani. Maana shetani akiamua kumtumia mtoto wako vibaya, haleluya, anamkosesha thamani, anakosa thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe ukienda sokoni haufungi macho ukichukua tomato, unaziangalia, Unaregesha. Hii ndio linafaa. Haleluya.
Amen.
Lazima unataka kitu kizuri. Hata Mungu ametupatia vitu vizuri. Tuchapie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Faida nyingine ya pili. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili. Haleluya.
Amen.
Ukitoa dhabihu za kushukuru ukiwa kwenye mateso zitakutetea. Unapokuwa na tabia ya kutoa dhabihu za kushukuru unapokuwa kwenye mateso, zile dhabihu zinakutetea.
Amen.
Kwa maneno mengine ni maombi ambayo yamepita maombi yote. Kuna maombi unaweza omba na asipate majibu, lakini ombi la kumwambia Mungu asante, nimekuja na hii dhabihu, maana umeniponya, maana umeniokoa, maana nilikuwa nimelazwa na nikatoka hospitali. Haleluya.
Amen.
Nasema Mungu, mimi natoa dhabihu ya shukrani. Maandiko hati yani sikia hati nasema inamaanisha ukitoa dhabihu za kushukuru ukiwa kwenye mateso zitakutetea. Ukilia Mungu atasikia upesi.
Amen.
Ukilia Mungu atasikia upesi. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu za kushukuru, kuna ile wakati mpendwa, kama unatoa dhabihu za kushukuru, unaenda safari, dereva anatoa ripoti, jamani, kila mtu aombe Mungu wake, maana hii gari imekataa kushika breki, kila mtu aombe Mungu wake. Ukisikia hivyo, haleluya. Mungu sitaki kufa leo. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo hiyo 14. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 50:14.
Zaburi 50:14.
Hiyo peke yake.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru,
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtolee Mungu nini? Dhabihu za nini? Za kushukuru. Kuna faida. Alafu inasema nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
15.
Ukaniite siku ya mateso,
Ukaniite siku ya mateso,
nitakuokoa na wewe utanitukuza.
nitakuokoa na kukuinua kutoka kwenye mateso, nitakutukuza.
Amen.
Kaniite siku ya mateso, yaani ndani ya kushukuru Mungu akaweka ahadi, kama utanishukuru na mimi nikiona dhabihu, zile dhabihu zitakutetea.
Amen.
Ukaniite siku ya mateso.
Amen.
Siku ya mateso ni wakati wa kipindi kigumu, ni wakati unateseka, hakuna mambo yamekwenda vizuri. Maandiko yanasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, kisha na wewe ukaniite siku ya mateso.
Amen.
I say, hata mtu akikushukuru alafu usikie kuna kitu, tunasikia kama unahusika katika hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaniite dhabihu za kushukuru. Nimeamka asubuhi, nikaamka Januari nikamaliza mwezi mzima siku 30. Februari ikaja nikamaliza siku 28, maana Februari ndio mwezi mdogo peke yake duniani. Haleluya. Siku 28 nikamaliza. Machi nikagonga hiyo 31st. Haleluya. Mwezi wa 4, mwezi wa 5. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefikisha miezi 12. Nikiangalia hii ni safari nimetoka, ni umbali nimetoka. Mungu sitaki kuchukua kawaida, si kwa sababu nina akili, nataka kuleta dhabihu ya kukushukuru.
Amen.
Nilisema kila siku tunapotendewa tuna zile shukurani, lakini kuna wakati tunakuja kama kanisa tunasema leo ni siku tunaiteua siku ya kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na mimi sema amina.
Amen.
Sema amina yenye nguvu. Chapie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiona shukurani ni nzuri. Unaona brother Mwaleo amekuja kanisani. Sasa hata leo mke wake atalala usingizi.
Amen.
Maana mzee hakwenda klabuni leo alienda kanisani. Atasema haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna baraka kukimbia. Na umesikia huwa siku zote mimi namwambia hata akiwa amelewa, namwambia wewe ni Njoo hapa. Si unasikia ule anasema haleluya, haleluya. Yaani sauti ni ya kiinjilisti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna sauti zingine shetani ameziteka kule nje, lakini tunaziitisha in Jesus name. Zije katika nyumba ya Bwana. Akilipuka Sofia, mapepo yote yanalipuka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini mtu anapoendelea kuja nyumbani kwa Mungu katika hali aliyo nayo, Mungu atambadilisha. Na ukiona mtu anakuja nyumbani mwa Mungu hata kama yuko kwenye hali gani, ni kuonesha anajua kuna Mungu. Haleluya. Si ameshuhudia vizuri. Juzi nilikuwa nikuja lakini nikajisikia niko chini, siwezi kwenda. Leo sitakunywa ndio nikwende. Sasa wewe ukiona namna hiyo, kuna mtu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli yule ndugu akikunywa hata uko Sofia watu hawalali. Sasa leo watu watalala usingizi, si ndio? Sio ni kushukuru Bwana. Maana naanzaga huko kwa maji mpaka tufike kule chini. Leo watu watasikia tu ni Bwana, ni Bwana, pigie Yesu makofi mazuri. Au sio brother Mwalewa? Ni Yesu kule sasa. Bwana asifiwe. Inapendeza. Sikia, shukurani inamsongeza Mungu karibu na wewe. Moyo wa kushukuru unamsongeza Mungu awe karibu na wewe. Narejelea, moyo wa kushukuru ama shukurani inamsongeza Mungu karibu na wewe. Na ukipitia kwenye dhiki, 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 Mungu atakujibu haraka. Dhiki, unaposhukuru kuna kipindi ambacho unaweza kupita kwa dhiki. Wacha nikwambie, kuna watu hawajajua jinsi wanavyostahili kujibiwa maombi. Kuwa na moyo wa kushukuru Mungu. Ukiwa kwenye dhiki, kwenye tabu, kwenye mateso, mkono wa Mungu utakuwa karibu kukuvuta. Haleluya. Lakini kila siku Mungu anakutendea, hakuna siku unasema asante. Hakuna siku umeinua dhabihu ukasema hii dhabihu Baba nimeisongeza kama sadaka ya kushukuru. Sadaka ya kushukuru inabadilisha mambo. Nikiangalia mtu mmoja anaitwa Nuhu ananifundisha nguvu ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alikuwa mtu ambaye, unajua Nuhu siku moja Mungu alimwambia Nuhu, unaona hii watu karibu mamilioni, nataka ujenge safina. Na watu wengine walienda hata wakashirikiana wakajenga jenga, lakini wakasema Nuhu bwana wewe kama umechanganyikiwa, hakuna dunia, siku gani dunia iliisha? Watu wakarudi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaacha kushikana na Nuhu. Nuhu akajenga safina akamaliza, akaingia na mke wake na watoto wake na wake watoto wake, yeye na nyumba yake, watu 8. Mungu akafunga mlango, mvua ikaanza, maji akafika. Vijana kupiga mbizi walikuwa wanamcheka Nuhu, sisi bwana tunajua kuogelea sisi. Maji yalienda yakafika juu ya mnazi. Sasa minazi iko, hata kama unaogelea utasimama wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ikapita, kila kitu chenye mwili kikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alipotoka, maandiko yanasema siku alipotoka baada ya kukaa pale ndani ya safina, akaangalia, yani mvua imebadilisha mpaka sura, haizi jua nyumba yake ilikuwa wapi wala nyumba ya jirani, yani kumebadilika. Nuhu akasema, Mungu, mimi ni nani? Umenitendea wema kiasi hichi, nitajenga madhabahu nitoe sadaka za shukrani. Alipojenga madhabahu na kutoa sadaka za shukrani, maandiko yanasema Mungu akasikia harufu ya kumridhisha kwa sababu ya dhabihu ambayo imetolewa ya kusema asante Mungu. Mungu akasema, Nuhu, umegusa moyo wangu. Leo naweka agano kati ya mimi na wewe, na ishara nitaifanya, nitaweka upinde juu ya wingu. Kila wakati mvua ikinyesha tutaona ule upinde, mimi nitakuwa nakumbuka agano, na hii agano langu ni agano la milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe ukiona mvua inanyesha uone zile kala saba za rainbow, lile ni agano la Mungu na Nuhu. Haleluya.
Amen.
Yaani sadaka ya kushukuru ndio ilitoa ile rainbow. Mimi najifundisha tu shuleni seven color rainbow sijui nini. Haleluya. Ilikuwa ni agano la mtu ambaye alisema Mungu asante. Alijiangalia juu chini, mimi ni nani? Ni kitu gani? Mimi ni kama mdudu, ni kitu gani umenitendea wema huu wote? Umeua watu kaacha mimi na mke wangu na watoto wangu. Bwana, nitakushukuru namna gani? Akasema nitakushukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Akaanza akatunga wimbo akamtukuza Bwana.
Amen.
Anakosa maneno ya kusema asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akatengeneza covenant na Nuhu. Akasema ile itakuwa agano la milele, vizazi na vizazi, halitaondoka mpaka mwisho. Kila mvua itakaponyesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilikuwa nikiwa mtoto naona mvua inanyesha, alafu kunatokezea kale karembo, alafu kajua kingine kwa mbali. Nasikia mtu anasema, ile upinde ikishatoka hivi mvua hakuna, sasa mvua inaondoka. Kumbe Mungu alisema kila mvua itakapozidi waue wanadamu nitaweka rainbow, nikumbuke. Wacha punguza, malaika, punguza fereji hiyo. Maana ni ile fereji inafunguliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mvua inachapana mpaka unakubali.
Amen.
Sasa Mungu akiona hata huyu malaika anajifanya anapunguza kidogo, anaenda kwa mita, anafunga mita mwenyewe. Wewe vipi? Utakuua wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinabadilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sadaka zako za kushukuru ama za shukrani zitaongea kwa niaba yako. Sadaka zitaongea, zitaongea. Shukurani haleluya, inamsogeza Mungu karibu na wewe, na ukipita kwenye dhiki atakujibu haraka. Zaburi 20 somea kuanzia 1.
Zaburi mlango 20 mstari wa kwanza.
Bwana akujibu siku ya dhiki.
Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake
Akupelekee msaada toka patakatifu pake.
na kutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote
Na asikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
na kuzitakabali dhabihu zako. Amen.
Akupelekee msaada.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu asikumbuke. Wacha nikwambie, kama kuna kitu kinakumbushaka Mungu ni dhabihu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhabihu iko na nguvu kuliko vile unafikiria wewe. Dhabihu ndio mojawapo ilimtetea Kornelio.
Amen.
Alikuwa hajaokoka, alikuwa mgeni. Yesu akamwambia yule mtu asubuhi, ni mgeni huyu aliyekuja, wale wengine wakenda wapi? Kornelio na alikuwa mgeni. Biblia inasema alikuwa mcha Mungu. Ijapokuwa hamjui huyo Mungu, lakini mcha Mungu. Unajua kuna watu hawajaokoka lakini wanamcha Mungu kwa matendo yao. Ana huruma, hata hajaokoka lakini amejaa huruma. Haleluya.
Amen.
Anajua tu kutenda vizuri kwa watu, anajua tu kutenda vizuri. Kornelio alikuwa mmoja. Dhabihu zake, maandiko yanasema malaika akafika saa 9 akamwambia Kornelio. Kornelio akaona kama maono, akasema nini Bwana, mbona umekuja kuniangamiza? Ah, sijakuja kuangamiza. Sala zako na sadaka zako zimekuwa kumbukumbu mbele za Mungu, yaani zinamkumbusha Mungu kuna kitu hujapata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akatuma malaika. Malaika ametumwa na Mungu, nenda ukamwambie. Sasa tuma watu waende Yafa, kuna jamaa anaitwa Petro mtumishi wa Mungu, aje akwambie ya kupasayo kufanya.
Naye Petro akiwa pale, malaika akamtokea akamwambia, kuna watu wako kwa mlango, wasikie, wafuate. Kuna mtu ambaye matendo yake yanamgusa Mungu na ukiangalia hajaokoka, mpelekee toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toba. Dhabihu inakumbusha Mungu. Soma huo mstari wa 3. 20 hiyo 3.
Amen. Azikumbuke sadaka zako zote
Azikumbuke sadaka zako zote
na kuzitakabali dhabihu zako.
na kuzitakabali dhabihu zako, kuzikubali dhabihu zako. Mungu unapolia kuna sadaka zinasimama mbele za Bwana zikisema huyu ushukuru. Hii Mungu anauliza hii sadaka ni ya nini? Hii sadaka ni ya kushukuru. Ya nani? Ya fulani. Ameshukuru kwa yapi? Anashukuru ulimlinda, ulimtendea, anashukuru umempatia mwaka mzima. Na anza kulia, eh Bwana. Maandiko yanasema Mungu anasikia haraka sana. Mstari wa 4.
Amen. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako.
Anakujalia kadiri ya haja ya moyo wako. Unaona? Sadaka za shukurani zinamfanya Mungu anakupatia haja ya moyo wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuoa ama kuolewa, wewe jifundishe kutoa shukurani, acha kutoa sadaka za kuomba maombi. Shukuru tu Mungu. Tafuta neno ambalo Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu hayo mengine sasa omba. Tamanio lako, haja za moyo, si ndio? Hebu soma 3 na 4 yote kwa mara moja,
Amen. Azikumbuke sadaka zako zote na kustakabali dhabihu zako.
Ndio.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
na kuyatimiza mashauri yako yote. Yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhabihu ya shukurani, thanksgiving, inafanya Mungu anaanza kuyashughulikia mambo ambayo hujayaomba, lakini yako ndani ya moyo wako, matamanio yako, kile umetamani, kile unataka, desire yako. Haleluya.
Amen.
Mungu anakupatia desire yako.
Amen.
Nini unataka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu ni mzuri sana, na wokovu una baraka nyingi sana, na wokovu una matokeo makubwa sana.
Amen.
Wokovu utasababisha Mungu aanze kuonekana kwenye maisha yako. Watu watamani wokovu vile maisha yako yamebadilishwa na Mungu.
Amen.
Tukijua siri ya kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chukua siku tu, shukuru Mungu. Una vitu vingi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamaa mmoja asubuhi amekula chakula cha mateso, yani si kile chakula ulitaka. Na baadaye kama saa 7 hivi akaenda kuona mgonjwa. Anakuta mgonjwa ameletewa kila design ya chakula, lakini hawezi kuinuka kula. Akiulizwa anasema kwanza nikisikia harufu ya nyama nasikia kutapika. Utakula kuku. Kwanza harufu ya kuku ndio sitaki kabisa kusikia. Mpaka mtu mwingine anasema kwa mtandao, nasikitikia wale watu hata wakinywa akikula kuku inamsumbua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe unahitaji kuku mpaka unabakisha, mwingine akikula inamsumbua. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neema ya Mungu inapokuwa juu ya maisha yako, una kila sababu za kushukuru Bwana.
Amen.
Hata kuamka na kutembea ni kushukuru Bwana. Hata kuingia katika nyumba ya Bwana ni kushukuru Bwana.
Amen.
Umechukua muda wako, umeingia katika nyumba ya Mungu. Wewe uko kwa nafasi iliyo ya sawa. Uko yani kama kuna siku iliyo bora, Daudi anasema kukaa siku moja katika nyumba ya Bwana ni kama siku 1000.
Amen.
Amebarikiwa wanaokaa chini ya nyoyo za Bwana, chini ya miguu ya Bwana. Yaani hiyo ndio siku imebarikiwa. Hiyo ndio siku Mungu amefurahi. Kuna wana wamekaa, wananiabudu, wananitukuza, wamefunga biashara zao kwa ajili yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vya kumwambia Mungu asante.
Amen.
Tuko pamoja? Kila dhabihu unayotoa katika ibada.
Inakufanyia agano kati yako na Mungu. Nasikia?
Amen.
Dhabihu unapoitoa inakuunganisha. Agano ni kuunganishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukiwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana, ukiwa unapenda msichana kila siku tu unakutana na yeye na unampatia majina mazuri, I love you, I need you, hizo zote. Lakini haoni hata ukija na kakitambaa hata one day atajua huyu jamaa yuko serious. Haleluya. Kila siku kutana naye, I love you. Nikikuona ni kama silali, ni kama naamka na sinini, hizo zote. Haleluya. Sasa ukisema ulali unaotaje? Kuna mtu anaota akiwa macho anaangalia, si lazima ulale. Haleluya. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapatia kitu, ile kitu huyo dada anaenda akilala, anawazaka tu nini handkerchief. Hata akikuta sijui imekanyagwa anauliza, wewe unajua ilitoka wapi? Hii nilipewa na Ochieng. Mbona unacheza wewe? Haleluya. Nilifurahishwa na dada mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo dada nilifundisha. Kuna watu wanakuwa na imani kali sana kusikia mafundisho yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alinifurahisha sana siku moja na ushuhuda wake. Alinifuata tu kwa ofisi kunipatia ushuhuda. Unajua ziko ushuhuda zingine haziwezi ongelewa hapa mbele. Zinaongelewa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia, unajua mimi njia zangu za kuolewa zilikuwa zimefungika. Lakini dadi hujui vile unazifunguaga njia. Kauliza ilikuwaje? Kaniambia ulifundisha. Nami nikasema nitafanya Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wawili, aliyemzaa Samsoni yule mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu mmoja anaitwa Gideon. Walipotokewa na Mungu alitaka kumuuliza Mungu, kama ni wewe, wacha nataka niamini. Akafanya akamwambia nitafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu akaweka umande katika nchi, lakini ngozi haikupata umande. Kuna wakati umande, yani Mungu alifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akasema yule ndugu atakayekuja kunioa, yani nitajua ni ndugu umenipatia, lazima aje na zawadi aina fulani. Sitaki kuambia, usifikirie kila dada hata utampatia zawadi ataingiana. Hiyo ilikuwa ni yake. Sio kana itumia hiyo kama kikaango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada tumemaliza masiku Sunday ya kwanza ya pili, brother akaja na ile zawadi. Akamwambia dada, naona nikupatie zawadi. Dada kuifungua hivi, akaona ni ile nilikubaliana na Bwana, akamcheki. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona? Yaani akujalie kadiri ya haja ya moyo wako. Akujalie kadiri ya haja ya moyo wako.
Amen.
Kuna mambo ambayo ni yako, Mungu atakupatia desire ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusanyiko linafanya ibada ya shukurani, inaliumba agano. Wakati unasikia siku ya leo, sisi watu ambao tumeokoka tumekusanyika kuja kufanya agano na Mungu kwa njia ya sadaka zetu. Yaani ile dhabihu ya shukurani inatutengenezea agano kati yetu na Mungu.
Amen.
Haleluya. Na agano letu tunatangaza, watu wetu watatoka, watakwenda kusafiri kwenda katika Krismasi, watatembea na magari na watarudi, hawatakuliwa na vyakula, hawatatendewa mishale na wachawi na waganga, watu walio kinyume, karamu zote ambazo zinafanywa kinyume cha kukumaliza, Bwana atahakikisha madhara hayatakupata.
Amen.
Haleluya. Haya, Zaburi 55.
Zaburi mlango 50 mstari wa 5. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Dhabihu. Zile agano inafanya inakuunganisha. Agano kazi yake ni kukuunganisha wewe na utawala unaotoa dhabihu yako.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Wakati watu wa giza wanapokusanya dhabihu zao na kuzipeleka, kuzimu inawasapoti. Kuzimu inatoa matokeo. Na watu waliookoka, watu wanaoamini Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, wanapotoa dhabihu zao. Soma mstari wa 5 na wa 6.
Amen. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake.
Ehe. Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Amen.
Mbingu itatangaza haki yako, mbingu itakulinda, mbingu itahakikisha uko salama. Mbingu ikiongea, hakuna anayeweza kaongea kinyume cha mbingu.
Amen.
Haleluya! Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu zao, na mbingu itatangaza haki yao.
Amen. Amen.
Mbingu ikitangaza, hakuna atakaye kuweza, hakuna atakaye kuweza.
Amen.
Mbingu ikitangaza imesimamisha mateso, mateso yatasimama. Mbingu ikitangaza, haleluya!
Haleluya.
Eliya alisema, Mungu, ijulikane mbingu inatoa matokeo.
Amen.
Na mimi natangaza leo hapa duniani, hakutakuwa mvua duniani miaka 3 na miezi 6.
Amen.
Mbingu tukubaliane. Na mbingu ikanyamaza, ilimkubali. Baada ya miaka 3 na miezi 6 akarudi tena. Sasa mbingu naamuru toa vitu, mvua ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu imebeba baraka.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Dhabihu si mchezo. Dhabihu ina nguvu. Nikusanyeni wacha Mungu wangu.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Sikia 8 inasema nini?
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako,
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
na kafara zako ziko mbele zangu daima.
Unasikia? Mungu anasema sitakukemea kwa sababu ya dhabihu na kafara zako na dhabihu zako na sadaka zako zinakaa mbele yangu daima. Nimekwambia hizo ndio zilifanya nani akaokoka?
Naelewa.
Eh?
Naelewa.
Kornelio akaokoka. Maana zilisimama mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna kitu chenye nguvu kama kutoa sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani. Eh? Hatuwezi kumlipa Mungu kwa yale ametutendea. Hakuna mtu ana uwezo wa kumlipa Mungu. Lakini kuna ile tunaweza sema asante. Asante Mungu. Sina uwezo wa kukulipa, lakini asante kwa hii kidogo. Haleluya. Mungu narejesha asante. Simama kwa miguu yako.